Shwari, vipi ndugu yangu?
Safi bwana, maandalizi ya kuelekea katika fainali yapoje kwa upande wako, lakini pia umekuja kutokea bara, kipi ambacho unazungumza kuelekea mchezo wenyewe?
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika Zanzibar kwa mara nyingine, hii ni mara ya 12. Of course tunaelekea kwenye mchezo mgumu ambao ni mchezo muhimu sana wa kuchukua kombe lingine. Yaani maana yake ukiondoa ngao ya jamii, ukija kombe la ligi kuu, yani NBC Premier League, unakuja tena kwenye kikombe kingine cha CRDB. Sasa issue iko hivi, lazima tutengeneze mfumo mzuri kwa ajili ya kucheza na Singida, kwa sababu tumeangalia katika wapinzani ambao wanaweza kutuletea shida ni Singida, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi, tena ukiweza kuitumia vizuri. Maana yake ni nini? Maana yake Singida tunawajua, tunaheshimu tu kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, lakini mimi ninachofahamu kinachoenda kuiamua hii dabi ya Kariakoo, dabi ya Singida dabi ya Singida na Young Africans ni umri.
Ngoja kwanza, Singida na Yanga ni dabi?
Hii ni dabi kwa sababu gani?
Dabi gani bwana?
Mpaka wanafika fainali, ngoja basi. Mpaka wanafika fainali manake kuna sehemu amechokifanya. Mfano mzuri, Singida amemshenyeta Simba Sport Club. Kuna kumfunga na kumshenyeta. Amemshenyeta Simba Sport Club magoli 3. Manake anao ubora. Mimi nimemshenyeta Simba goli 2. Manake Singida kanizidi kidogo ubora. Singida amenikosa mimi kunizidi ni umri tu. Kwa hiyo kinachoenda kuamua mechi hii ni umri kati ya Young Africans dhidi ya Singida. Kwenye umri Singida na Yanga, Singida atasubiri kwa sababu kati ya umri na wa Singida na Yanga ni issue ya mbingu na ardhi. Wewe unajua mbingu na ardhi ni vitu viwili tofauti.
Sawa, Singida wanasema kwamba wanakata yale maneno ya kusikia kwamba Singida na Yanga ni tawi, mtu na tawi lake, wanasema
Na sisi hatutaki huo urafiki, hatutaki huo undugu na Singida. Sisi tunachokifahamu ni kwamba msimu uliopita tulipoanzia ndo tunakwenda kuishia. Kwa sababu gani? Vikombe vyote tumerudia tena, vikombe vyote tunakwenda kuvirudisha kabatini kwa sababu tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna viongozi bora, tuna mashabiki bora. Hao wengine wataiga kwetu, na ndio maana nimewaambia neno moja. Ukitaka mafanikio ya nchi hii, iga Yanga. Kama wewe unashindwa kuiga Yanga, utalalamika sana kuhusu waamuzi. Na leo hii nataka niwahakikishie hao makolo ambao kuna vitu vingi wataiga, waige na hii. Manake ni kwamba tumewekea rekodi nyingine kubwa sana. Kubwa ya kwanza ni kwamba imetokea Mwarabu kutoka Misri pale kaja kutuchezesha. Hivi wewe ngoja niulize. Tangia wewe uzaliwe, ngoja, tangia wewe uzaliwe, ongea wewe ukweli. Tangia uzaliwe ushakuonaga nchi hii klabu ya Simba na Yanga zinachezeshwa na refa kutoka nje? Hey, hii tangia mimi nizaliwe.
mara ya kwanza.
Tangia mimi nizaliwe sijawahi kuona refa anatoka nje ya nchi, tena ukanda mwingine kabisa, anakuja kuchezesha dabi ya Kariakoo. Lakini hii imetokea. Maana yake ni kwamba hata hili jambo waliige kwamba kuna siku tunaweza kukutana nao akiwa mwenyeji yeye au mwenyeji mimi. Wachague marefa kutoka Uingereza, sisi sasa.